Sasa unaenda kufanya kazi nyingine kwa mara nyingine, ile ya kitaifa umemaliza, lakini unaenda sasa kuchukua hii ambayo unaenda kugombea na Mthailand. Sasa wewe mwenyewe tulipokuwa tunazungumza umeniambia bwana, niombeeni tu, mimi naenda kwenda kufanya vizuri, na nimejipanga, nimekochiwa vizuri, na sasa naenda kupambana. Tukutakie kila laheri. Mungu akusaidie, nenda kapambane. Sisi watu wa Morogoro kama tulivyofanya mara ile ya kwanza, basi na hili tunaamini utaenda kufanya vizuri zaidi. Najua kwamba unaondoka kesho baada ya kupiga kura.
Ndio.
Piga kwanza kura upate timiza haki yako.
Ndio.
Baada ya hapo nenda, Mungu akutangulie, nenda kapambane. Sisi kwa kweli tutaendelea kukuombea watu wa Morogoro, lakini kwa taifa, kwa sababu huendi kwa ajili ya Morogoro, unaenda kutetea nchi yako.
Ndio.
Ndio sababu nakupa na bendera ya taifa lako hili.
Sogeni mic sogezeni.
Hivi kwa kweli unakuja na ubingwa. Mungu atakusaidia kwa sababu ameshakusaidia mengi sana. Hongera sana.
Mchezo sio kitu cha kuuza. Leo mmeona tena kwa mara nyingine tena uongozi wa mkoa wa Morogoro kwa niaba ya serikali umemkabidhi bendera ya taifa ndugu yetu Boxer Twaha Kiduku ambaye ni bingwa wa kitaifa katika uzito wa kati. Sasa hivi amekabidhiwa bendera kwa sababu anawakilisha mkoa kwenda kwenye pambano la kitaifa ambalo la kimataifa ambalo litafanyika kule Dar es Salaam katika viwanja vya PTA. Niseme tu kwanza nimpongeze na nimtakie mafanikio mazuri, lakini mimi kama mwenyekiti wa michezo katika mkoa wa Morogoro nitoe wito kwa vijana. Serikali yao inayoongozwa na jemedali Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kweli imeweka sera zake wazi ambapo inawataka vijana kwa talenti zao waweze kufanya kinachowezekana. Kwa sisi wana Morogoro tuna talenti nzuri ya michezo, tena michezo yote. Sasa hasa boxing. Boxing ukijaribu unafanikiwa. Sasa wako wapi? Niwaombe vijana wote katika mkoa wa Morogoro, hebu jaribuni na jihusisheni na michezo. Mchezo wa ngumi unalipa. Tutamuona sasa hivi ndugu yetu Twaha Kiduku atapata ubingwa wa kimataifa kama alivyotuahidi hapa, na sisi tutakwenda kushuhudia, na mimi nasema nitakuwepo kama mwenyekiti wa michezo wa mkoa wa Morogoro. Ninajua hata tuangusha na hata mwangusha mkuu wa mkoa ambaye yuko hapa na hata tuangusha Watanzania kwa ujumla. Hili na sisi Twaha Kiduku tunakuthibitishia, tutakuwa nyuma yako na sisi tutakuwa tunazitwanga. Kwa hiyo nguvu yetu tunapokuwa tunazitwanga zile itakuwa inakupa nguvu na wewe ndio unamshindilia huyo Mthailand. Jitahidi kwa kile inayowezekana, tuko na wewe. Lakini kingine ambacho nitoe wito Morogoro sasa, wadau mbalimbali tujitokeze kutoa na kuwasapoti wana michezo, kwa sababu tunajua tunapokuwa na wanamichezo katika mkoa wa Morogoro pia inatusaidia sisi kuutangaza mkoa, lakini itatangaza biashara zetu mbalimbali, kwa sababu wanapokuwepo hapa, wanapoleta mashindano ndani ya nchi au ndani ya mkoa, huo ni uchumi, ni biashara. Watu wengi watakuja, watalala kwenye hoteli zetu, watanunua bidhaa zetu. Hili sio la kupuuza. Pale ambapo wanamichezo hao wanapokuwa wanaomba chochote kusaidiwa, tuwasaidie kwa moyo mkunjufu mmoja kwamba ni wenzetu, lakini pia ni njia mojawapo ya kutuongezea uchumi wetu ndani ya mkoa.
Kila kiongozi wa ofisi ya mkoa wamenichukulia kama mtoto wao na wamenijali na wamenionyesha upendo na maneno mazuri kwa ajili ya kunipa moyo kwa ajili ya kupambana. Mimi napenda kuwahakikishia Watanzania, mimi naenda kuipeperusha bendera ya Morogoro na pia naenda kuwakilisha Tanzania. Jamani, mimi nimetumwa na mkoa wangu, yaani siku hiyo itakuwa show show, yaani itakuwa show show. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa akanipa morali. Jamani, Mthailand ajishike, yaani wako dinda wako stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, show show ize.
Mako stamina. Mlingoti chuma.
Asanteni sana.